Kupitia hivyo, kwa sababu wameshindwa kufuata utaratibu ambao walijiwekea wenyewe kwamba jamani, sisi tutapita humu, tutapita humu, na wanachama hai wa bodi ya ligi ni zile klabu. Mmeshindwa kuzibalance hizo klabu, kuzitendea haki za wazi. Sasa inawezekana kuna hisia au kunawezekana kuna mashinikizo au kunawezekana pia kuna viashiria vya rushwa. Ni vitu vitatu tofauti. Hisia ya mtu tu kusema bwana, mimi nataraji iwe hivi na sio hivi. Sawa, mtu tu na utashi wake. Lakini inawezekana kuna mashinikizo kwamba bwana, sisi kuna mtu anatuambia tufanye hivi, lipo juu yao, Lakini pia inawezekana kuna viashiria vya rushwa.
Unawala sawa sawa.
Na inawezekana visiwepo vyote, basi weledi wao ni mdogo, uwezo hawana, labda tunayoyaona nje na kuyatarajia na yapo kwenye ground ni vitu viwili tofauti, Baraka. Sasa cha msingi wapishe kwanza, kwa sababu sisi hatuwezi kusubiri wao akili zao zikae sawa.
Watupishe.
We don't have time. Yani hiyo sio familia yako. Hata kwenye familia kuna muda ukishindwa kukaa vizuri, anaweza ka step up mama, yani mke au mtoto, akachukua majukumu.
Kwenye majukumu.
Wewe ukaitwa tena kazi yako tu kutoka nyumbani kwenda hivi, hata mama ana control na watoto hawajui, ili kulinda ile reputation ya baba, si ndio?
Unatoa bajeti ya familia ya kurun mambo, unashangaa wajui tena.
Kwa hiyo inawezekana kwa muda huu hatuna muda wa kuwasubiri nyinyi mkae sawa, mnatuzingua, mnaharibu ile cream ambayo sisi tunajivunia kusema kwamba ligi yetu ni namba 4 Afrika. Na tunavyopambana huko, waandishi wa nchi zingine na mataifa mengine wana comment pale chini. Waona hisi wa Kenya, Waganda wanafurahia kwamba Tanzania ligi yetu ni namba 4. Hapana, kiushindani na wao wanatamani ligi yao iwe namba 1 Afrika Mashariki. Lakini right now inaonekana sisi ni namba 1, lakini ukiangalia madudu yanayoendelea, Kongo wanaona, Zambia wanaona, Kiswahili wanajua vizuri, wana comment. Wewe unasemaje ligi namba 4 waongo nyinyi, mnarushwa kila siku, ligi mbovu, marefa hamna, sio nini na nini na nini. Wana comment pale chini. Wagana wanafikiri wanafurahia, Nigeria wanafurahia, Afrika Kusini sisi tunawazidi ligi yetu kwa ubora wale. Twende kwenye uhalisia, Afrika Kusini tunawazidi ubora. Wewe una timu kama Mamelodi kwenye kipi thamani, mchezaji mmoja mmoja, coaches. Wewe una kocha kama Rulani Mokwena nchi hii wa Kitanzania, yani Mtanzania kama Rulani Mokwena unaye?
Best coach.
Unaye? Mosimane wewe unaye?
Mosimane mbali sana.
Sasa si ndio hivyo? Vitu viko vingi, vina contain vitu vingi.
Viwanja.
Unazungumzia mabingwa wa Afrika 96.
Kuna viwanja vya ligi.
Tutoke huko, tutachoshana. Cha msingi tumalizane hili jambo. Kwanza, matangazo yanayoendelea, bodi ya ligi mwenye dhamana ya kuonyesha mechi hii anaendeleza matangazo. Watu watakata ticket, watu watafanya investment, watadraw picture ya kibiashara.
Anafanya promotion.
Nitarudi tena hapa kuwanyanyasa,
Utarudi tena?
kwa sababu mimi naangalia sana huku upstairs tuna watapeli wa Tanzania.
Unaambia tu walipe vingamuzi.
Ule ni ulaghai.
Gani kama mechi itachezwa?
Kwa sababu mtu Azam anaangalia biashara yake, lazima amshawishi mtu alipie kingamuzi, alipie na Azam Max ile ya online. Umeelewa? Yeye anafanya biashara. Hii ni sehemu yake ya kuvuna. Simba na Yanga inapochezwa ni kuvuna. Hii sio tu mwenye vingamuzi, huyo mwenye benki ya NBC, kwa sababu anaamini hiyo siku nembo yake itaonekana sana, itaongeleka sana.
Sana. Aandae mabango ya kwa ajili ya mechi, mabango nje ya uwanja.
Yes. Anaamini pale uwanjani zitafungwa zile kama no, yatafungwa matenti, watu watasajili akaunti za NBC, watu wataingia, watafanya miamala NBC kiganjani. Kuna vitu vingi Baraka watu wanaangalia kupitia hii mechi. Watu wenye mabaa kote Tanzania. Mtu atafikiria kukodisha big screen kwa ajili watu waje, atakodisha DJ siku hiyo, anaamini ile ni siku ya event. Umeelewa? Mama ntilie mda huu anafikiria kwenda kukopa kuku stereo, Mbwa Buguruni auze kuku wa kuchoma pale nje, auze ubwabwa.
Sawa.
Ni opportunity, ni event ya kitaifa. Kwa kila mtu muda huu anajiandaa kwa sababu ya June 16. It's only just 2 weeks zimebakia. Kwa nadhani bodi ya ligi waangalie hili, waone na wadau wao hawa moja kwa moja wadhamini, si ndio? Wanaliwekaje sawa hili? Yanga anaendelea kuanikiza kwamba yeye haendi. Maana yake hakuna mshabiki wa Yanga muda huu anayefikiria kukata ticket, afu Yanga ndio mwenyeji. Hiyo mechi inaandaliwa na nani, Benjamin? Anayeandaa mechi ni nani? Si mwenyeji? Hiyo mechi sio ya TFF. Anaye own hiyo mechi ni Yanga.
Yanga ndo anatakiwa afanye matayarisho, branding, kuuza tiketi na vitu kama hivyo. Amesema haendi. Sasa hili limekaaje ndugu zangu? Wakati mna comment hapa fikirieni kwanza, una mke, mtoto, baba, yani wewe ambaye mwenye mume, hebu jaribu kwanza kufikiria, msikurupuke. Nyinyi ni Watanzania, mnachezewa kila siku, week in week out. Yanga anaendelea kuanikiza ratiba zilizobakia zake, yeye ameziweka pale mechi tatu za ligi mbili na moja ya fainali ya FA.
Simba atapewa pointi 3 na magoli 3.
Watakuwa watu wachache wameamua kufanya utaratibu ambao uko sahihi kwao, lakini sio utaratibu wa kimpira. Kama utaratibu wa kimpira, maana yake itakiwa ijadiliwe kuanzia sababu za msingi za tarehe 8 Machi 2025, wakitoa majibu hayo kwa wadau wa soka yanayoridhishwa na kwa sababu Yanga watahitaji kuhoji wapewe sababu za msingi, si ndio? Wakijiridhisha kwamba bwana, ile siku mchezo uliahirishwa kwa sababu hizi na nyinyi mnapaswa mje tarehe 15 kwa sababu hizi. Yanga wakiridhika na sisi wadau tukaona kuna sababu za msingi kweli, ni sawa, Yanga anatakiwa aende uwanjani, lakini kama kutakuwa hakuna sababu za msingi na Yanga hawakuridhika, sasa hiyo itakuwa sio ligi, ni maagizo ya jambo fulani lifanyike kwa wakati fulani, hicho tu. Alafu Mungu baraka anajibu hapa hapa within a week.
Hivi issue ya Al Ahly inazama ile kilishia wapi?
Me I can't discuss about it kwa sababu sijui hata wao pia walifanyeje, lakini sidhani kama iko sawa kwa sababu kuna kila mtu katangaza yeye bingwa.
Piramidi kasema yeye ndo bingwa.
Na Al Ahly naye kajitangaza yeye bingwa.
Zile sasa alipewa kombe ni Al Ahly ndo kapewa kombe.
Si ndo mdau, si ndo mambo ya Simba na Yanga hayo.
Yeye mkubwa.
Yaani Africa, yani it's Africa. Hivyo vitu unaweza ukaviona Uingereza kweli hivyo.
Hawezi.
Italia walijaribu kuingia kwenye huo ujinga. Si AC Milan ya kushushwa daraja, si Juve.
Juventus.
Ilishushwa daraja, AC Milan ikanyang'anywa alama. Yaani hivyo vitu, yes.
Hawataki masiara. Walishaona mbali.
Wenzetu Uholanzi wana sera. Timu inapokuwa ipo kwenye michuano ya kimataifa, imefika hatua kubwa, wanaipa nafasi hata wiki mbili tatu kujiandaa na michuano ya kimataifa. Ajax amewahi kupewa hiyo nafasi. Nakumbuka PSV ya kina Park Ji-sung miaka ya 2000 pale nayo alipewa kupewa hiyo nafasi. Unapewa wiki mbili au tatu za kujiandaa ili uwe, kwa sababu faida inapata taifa. Mkifanya vizuri namba zile zinaongezeka, mnapewa nafasi kubwa ya kuingiza timu nyingi kwenye michuano ya kimataifa. So ni vitu vyote viko kwenye maandishi Baraka. Vitu vyote lazima mkubaliane, lazima kuwe na uhiari wa pande zote mbili. Yes.
Kwa hiyo sasa Justine Kessy, zungumza za kiufundi. Simba Sports Club wanataka waimalize mechi. Wameshindwa kombe la shirikisho, wameshindwa kombe la FA ambayo sasa hivi inaitwa CRDB. Sasa hivi wanaelekea kwenye wamalize ligi, wanamaliza vipi ligi? Ndio kombe pekee ambalo Simba sasa hivi yupo ambao analiangalia.
Yaani mimi ningekuwa, ukiondoa hiki ambacho kinaendelea ambacho nataka kitafutiwe ufafanuzi, natamani Yanga acheze
Yanga acheze nini sasa?
mechi. Yaani ingekuwa sio ya mambo yanayoendelea ya sijui huyu alikuwepo hii tarehe 8 sijui Machi hiki hiki. Yaani mimi nilikuwa natamani nione Yanga anacheza hiyo mechi na Simba.
Anacheza lini?
Natamani yani mechi ichezwe.
Icheze. Kwa nini unatamani? Mbona umefurahi sasa? Yes, Kessy, mbona kama umefurahi? Nini kitatokea mechi ikichezwa?
Ndo tutajua mbivu na mbichi. Unajua
Nini Justin umekiona? Maana kama una furaha sana.
kuna muda Baraka tuzungumzie mpira.
Ndio.
Kuna muda tuzungumzie football. Simba wamekuwa na msimu mzuri huu ukilinganisha na misimu miwili mitatu hapa nyuma.
Sasa. Msimu umejitahidi.
Mfanya vizuri fainali kombe la shirikisho kama ulivyopata kusema, nusu fainali ya kombe la FA, which is Singida kumtandika Simba sio jana. Shampiga kusini kule walikutanaga. Unakumbuka ile mechi? Alikuwa ameenda kucheza na Namungo Simba, baada ya hapo akacheza nusu fainali. Lakini title contender msimu huu, kwa sababu msimu jana alikuwa nafasi ya tatu ya ligi, ya pili akiwa Azam. Kwa msimu huu amekuwa vizuri. Ana watu pale juu kama top scorer na anagombania Ahoua. Wapo kina Yule striker wao Ateba. Wamekuwa na msimu mzuri. Ila sasa Yanga tayari bora. Hapa naongelea mpira.
Zungumzia football.
Yani Simba wameimprove maeneo mengi, wachezaji ukiangalia wachezaji 17 wapya kwenye kikosi, kocha mpya, lakini Yanga tayari bora.
Ile Yanga
Yanga ina watu ambao wameonyesha mfululizo kwa miaka 4 mfululizo.
Sawa sawa.
Na wale ambao waliopo walikuwa hawaoneshi kama kina Mzize wameendelea kuimprove week in week out.
Sawa sawa sawa.
Kidogo kidogo. Kwa tayari hiyo inaonyesha mwanga kwamba wana kikosi cha aina gani. Hawana kikosi bora ila wana timu bora. Kwa kwangu mimi bado Yanga angeweza kutokupoteza huo mchezo.
Okay.
Ushindi wa Simba kwa ubora walionao saa hii, labda wangeweza pata sare ama suluhu. Na ubaya sasa Yanga kutoka bila naye ngumu. Msimu huu Yanga bila ametoka mechi ya
JKT.
JKT, MC Alger na wale Al Hilal Omdurman, silikuwa 2-0.
Alipigwa mbili ya. Ni mazo.
TP Mazembe kafungwa Yanga kule sika 1-1. Nasema kuto kutikisa nyavu Yanga. Mechi ya Azam 1-0. Sawa, kwa sababu ile nyingine ilikuwa 3-1 na Tabora. MC Alger,
Nashinda kupasia nyavu.
yes. Na Al Hilal Omdurman
Mechi tatu.
na JKT Tanzania. Zingine zote sio tu anashinda, ana dominate. Yaani hata kama kuna makosa ya marefa wachezaji unasema lakini hata kama hili lingefutwa umoto kweli ungezuilika leo. Sio kama unanielewa.
Sawa sawa.
Wana perform. Kwa mimi Simba wameimprove, Yanga tayari wameendeleza ubora wao. Na tukubaliane kuto kukubaliana hapa. Yanga wamepitia vipindi vitatu vigumu. Walianza na Gamondi kwa kusuasua. Wanapata goli 1-1 kwa tabu sana. Ikaenda wakapigwa 3, wakapigwa 1. Kocha akaondoshwa. Akaja kocha wa muda Ramovic. Wakauasha straight forward. Timu yao ikaonesha uwezo. Tunasikizana Baraka? Hawajakaa vizuri, Ramovic naye anaondoka. Anakuja nani? Hamdi. Wameendeleza mwenendo wao.
Sawa sawa.
Still kuanzia hiyo mwezi wa 11 wa 12 baada ya kuja Ramovic, nyota wao wengi wali step up. Angalia ushiriki wa Dube alivyoperform kuanzia mwezi wa 11 wa 12. Angalia Mzize alivyo step up, angalia Pacome kabla hajaumia. Yaani timu ilikuja pap, hata Aziz Ki walikuja pap kabla hajaondoka. Yaani waliibuka pap. Hiyo inaonyesha wazi nyota wao tayari wana ubora, ila wanachohitaji ni mtu tu wa kuunganisha, kwa sababu timu yao ilishatengenezewa misingi ya kiushindani tangu Nabi. Umeelewa vizuri Baraka?
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Just in case sasa tumalize na hili hapa. Kitu gani ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza ungependa kushare na Watanzania?
Baba mwenye dhamana ya mpira ni shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Lina watu wengi sana wenye weledi mkubwa sana. Upande wa market, rafiki yangu Aaron Nyanda. Upande wa uongozi yupo katibu Kidau. Mzee wetu Wallace Karia ana timu ya watu mahiri sana sana, lakini yupo Ndimbo kwenye idara ya habari na kuhakikisha kwamba shirikisho linatoa taarifa zilizo sahihi zenye ushawishi na tija. Ukiangalia huo msururu wote huo, hawa wote ni watendaji. Bodi ya ligi imeshek Mguto na kakaangu Almas, lakini wana mtu pale Boimanda. Yani angalia ile bodi ilivyokutimia na watu wa maana kabisa. Kwa shida ni kuamua tu kufuata utaratibu, na kama imeshindikana, aidha kuna hisia au mashinikizo ya kiviashiria vya rushwa, basi waache kwa sasa, si ndio? Shughuli za kufanya ziko nyingi tu kwenye mpira wa miguu. Wanaweza hata wakaanzisha academy. Yaani kama kweli Almas Kasongo unapenda mpira na Mguto, anzisheni hata shule za mipira academy, muibue vipaji.
Alafu kaka
Yaani muda huo wawapishe kwenye bodi ya ligi.
Siku imeshindikana. Wameshindwa kusimamia utaratibu unavyotaka. Yaani watu wapo lakini wameamua bwana, sisi hatufuate utaratibu. Sasa hatuwezi kuendesha jambo la umma lenye maslahi ya taifa kwa maamuzi ya watu wachache. Kwa cha msingi, ushauri wangu.